Kuhakikisha madawa ya kulevya hapa nchini yanatokomezwa.
Nashukuru sana na nyie hongereni sana kwa kuwahabarisha wananchi.
Kwanza tufahamu kumekuwa na mtindo sasa hivi unarejea, tunaweza tukasema unarejea ya maiti kuwekwa madawa haya ya kulevya. Sasa ni mbinu zipi ambazo wananchi ama watu ambao wanatumia haya madawa ya kulevya kuweka maiti kwenye madawa ya kulevya kwenye maiti?
Ziko mbinu mbalimbali zinazotumika, lakini kwa kuwa mbinu hizo tumezitumia, haitakaa itokee tena waweze kufanikisha kusafirisha maiti kwa kutumia na kuingiza dawa za kulevya, kwa sababu tumeshabaini mbinu wanazozitumia na tutahakikisha kila maiti yoyote sasa inayoingia nchini lazima tuihakiki ili tuhakikishe kwamba hawatafanikiwa kuingiza dawa zozote za kulevya nchini kwa kutumia tena maiti, kwa sababu kinachofanyika awali, kipindi cha nyuma walikuwa wanafumua eneo la tumbo wanajaza dawa za kulevya ndani, lakini sasa hivi wanafumua kichwa.
Ndiyo.
Wakishafumua pale kwenye kichwa wanatoa ubongo, wanajaza dawa za kulevya pale, wanafunika na gundi. Kwa hiyo baadaye mtu anapovalishwa ile sanda anafunikwa usoni, kwa hiyo wala huwezi kujua kama kuna sehemu yoyote ambapo pamebomolewa. Lakini pia eneo lingine wanalotumia ni kwenye eneo la kifua, ambapo wanatoboa pale, wanatoa yale maini, wanatoa mapafu yale, kila kitu na moyo, ile eneo linalobaki wazi wanaweka dawa za kulevya pale. Kwa hiyo hilo tumelibaini na tumethibitisha linafanyika, na tayari kama nilivyowaambia kuna moja uchunguzi tunaendelea nao sasa hivi baada ya kupata hiyo maiti moja. Kwa hiyo tunaendelea kuifanyia kazi, lakini pia hawa wahalifu hawatafanikiwa tena kwa namna yoyote ile, kwa sababu maiti haiwezi kuingia nchini bila kuhakikisha kwamba haina kitu kinachoitwa dawa za kulevya. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi, hakuna dawa za kulevya zinazoweza kuingia tena nchini kwa kutumia maiti. Na ndio maana tumetahadharisha wale wenye ndugu zao wanaopata maswaibu au vifo wakiwa ughaibuni na kutakiwa kurudishwa nchini Tanzania, wawe makini sana na wale watu wanaoandaa ile miili, kwa sababu tutakapokuta dawa za kulevya ina maana wote tunawaingiza hatiani, tunawakamata kwamba walikuwa wanajua hicho kitu kilichoko ndani ya hizo maiti.
Ndiyo.
Sasa mathalan kwa mtu ambaye umetoa wito leo kwa maana kwamba wananchi ambao wana ndugu zao huko ughaibuni, pengine inakutwa maiti inapofika hapa nchini, labda huko ambako pengine maandalizi pengine ya maiti hiyo kuletwa hapa nchini, mazingira haya mnakuwa mnabaini kwa mazingira yapi?
Tutabaini kwa mazingira, kwa sababu maiti mtu anapofariki anakuwa kwenye maandalizi, na maandalizi yale ya maiti, kuna wakati ambapo ndugu zake wanapewa nafasi labda ya kuandaa huyo ndugu yao aliyofariki kwa ajili ya kumsafirisha kumleta, wengine wanapeleka nyumbani, anaingizwa ndani kwa ajili ya kumwaga kwa mara ya mwisho, afu baadaye anatolewa ndo anapelekwa airport kwa ajili ya kusafirishwa.
Ala.
Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wamehusika na huo uandaaji wa mwili, ikiwapo pamoja na wale wasindikizaji ambao watakuwa pengine ndo walihusika pia, kwa sababu kama ni ndugu kwa namna moja ama nyingine lazima walihusika kwenye kuandaa ile maiti, wote watachukuliwa hatua, wale ambao watakuwa wameleta hiyo maiti hapa. Na kama tukibaini pia wengine wameandaa wako kwenye hizo nchi husika, kwa kuwa tunayo mashirikiano na nchi zote duniani, tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu dawa za kulevya ni uhalifu unaovuka mipaka, na sisi tunafanya kazi na taasisi zote za serikali zilizoko katika nchi mbalimbali. Tunatuma ujumbe kwenye nchi husika ambapo itakuwa imeandaliwa maiti. Kwa hiyo wale waliohusika wanachukuliwa hatua pia. Kwa hiyo tunao kazi nzuri sana ambayo tunafanya na nchi mbalimbali katika kufanya hiyo udhibiti wa dawa za kulevya kwa duniani kwa ujumla. Adhabu kubwa nchini Tanzania kwa yeyote anayekamatwa akiwa anasafirisha, anazalisha au anasambaza dawa za kulevya au anauza dawa za kulevya, adhabu kubwa inakuwa ni kifungo cha maisha. Sasa kifungo cha maisha jela ni sawa na kunyongwa tu, kwa sababu anakaa gerezani maisha yake yote mpaka anafia huko. Kwa hiyo adhabu kubwa kwenye dawa za kulevya ni kifungo cha kufungwa gerezani maisha. Na wengi tumewahukumu. Kwa mfano ile mitandao 7 tulioitangaza kwamba tumeikamata, ambayo tumeifuta, ikiwemo ya watu wa nje na ndani ya Tanzania. Wale ambao wamekamatwa na dawa kubwa nyingi za kulevya, asilimia kubwa wameshafungwa kifungo cha maisha, na wachache ambao walikamatwa na kiasi kidogo cha dawa za kulevya, wengi wamefungwa kifungo cha miaka 30, na hawa wote ni wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya, ambapo wengi wamefungwa kifungo cha maisha na wako gerezani kule wanatumikia kifungo cha maisha. Ukienda Keko pale wako wafungwa wengi sana wa dawa za kulevya. Siku mnaweza mkawa mkatembelea kule, inaruhusiwa ili mkapata taarifa kamili ya wafungwa walioko kule waliofungwa kifungo cha maisha wanaohusishwa na dawa za kulevya. Ukienda maeneo mengine yoyote, ukienda magereza yote nchini, unakuta wengi wamefungwa kule kifungo cha maisha gerezani.
Kamishna,
Umetoa wito hapa na umeeleza vizuri sana kuhusiana na wale watu ambao wanafanya ndugu zao kutoka huko nje ya nchi na kusafirisha kuleta huku Tanzania. Wamekuwa baadhi ya maiti zinatumika kuwekwa dawa za kulevya kuja huku Tanzania. Tunafahamu kwamba watu hawa wanaofanya hivi wana mbinu nyingi sana za namna ya kuwahadaa, wakati mwingine hata hawa ndugu ili wasibaini hilo.
Ndio. Ndio.
Pengine kama ikitokea kwa mfano labda katika hospitali fulani ambako ndugu anatibiwa, lakini kabla ndugu yao kupewa mwili kwa hawa ndugu zake, labda akawekewa hizo dawa, ili tujiridhishe na ili tubaini kwamba huu mwili uko salama kutoka hospitali, haukuwekewa dawa kabla hatujapewa sisi.
Ndio. Ndio.
Pengine ni viashiria vipi ama tukiona nini tutabaini kwamba huu mwili wa ndugu yetu kabla sisi kupewa, ili tusiingie kwenye zahma, uliwekewa dawa za kulevya, ili tuchukue hatua za mapema?
Ndugu, kabla hawajasafisha mwili wa mtu yeyote ambaye amefariki, wanaruhusiwa kukagua mwili wote ili kuhakikisha kwamba ndugu yao huyo ni ndugu yao na kwamba hawajabadilishiwa mtu. Na maeneo mengi wanaokagua wanamfunua ile maiti, wanakagua kama kulikuwa na alama mwilini au kuna chochote kile, wanakagua mwili mzima. Kama ni mwanamke, wanawake wanahakikisha kwamba wanakagua mwili wote wa huyo ndugu yao ili kuhakikisha kwamba ule mwili uko salama. Kama ni mwanamume, wanaume wanapewa kibali, ruhusa, wanajifungia ndani, wanakagua mwili wote ili kuhakikisha uko salama. Kwa hiyo wanachotakiwa kuangalia ni endapo hakuna kovu lolote ndani ya mwili, kwa sababu wakati mwingine wanafumua kwenye kichwa. Wakishafumua kile kichwa kinafunuka kama bakuli hivi, alafu baadaye wakishajaza dawa za kulevya wanarudishia, wanapaka gundi. Kwa hiyo unajikuta kwamba wakati mwingine usipoangalia kwa makini unaweza usione alama yoyote. Kwa hiyo cha msingi wanatakiwa wakague eneo la kichwa, wakague eneo la kifua, wakague eneo la tumbo, lakini pia wakague eneo la mgongo kwa nyuma. Wakati mwingine wanatoboa nyuma chini ya mbavu, nyuma kwenye mgongo, wanatoa ule utumbo wote, alafu wanasukumiza dawa za kulevya kule, alafu wanashona lile eneo. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanakagua mwili mzima ili wahakikishe kwamba huyo ndugu yao hakuna sehemu yoyote ambaye pana jeraha lolote katika mwili wake. Ikiwa hamna sehemu yoyote penye jeraha, sasa huyo ndugu yao anakuwa salama. Lakini pia kwenye eneo la miguu, nyuma chini ya goti nyuma pale, wanafumua pale, wakati mwingine wanatoa zile nyama zilizoko kwenye ile eneo ambalo limevimba, watu wengine wanaita Kiswahili chake sijui wanahitaji, limevimba pale, wanatoa zile
Lakini kimeeleweka. Kisigino useme.
juu ya kisigino hapo kwenye chini ya goti nyuma.
Kwenye goti hapa. Sawa sawa.
Chini ya goti nyuma tu hapo.
Kwenye gimbi.
Sawa sawa.
Wanachana pale kidogo, wanatoa zile nyama, wanachokonoa chokonoa, wanaingiza dawa, kwa sababu dawa za kulevya si lazima usafirishe kiasi kikubwa. Unakuta gramu kadhaa tu, yani unakuta kingine kakifurushi kadogo tu, gramu kadhaa, gramu 200, gramu 300, bado ni nyingi sana. Na ukikamatwa na gramu kuanzia gramu 200 ni kifungo cha miaka 30 jela, kuanzia gramu 500 ni kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo unakuta mtu anaweka tu gramu 300. Gramu 300 zinatumiwa na watu wengi sana, kwa sababu gramu moja ya dawa za kulevya inatumiwa na watu 24.
To.
Kwa hiyo ukiweka gramu 300 ina maana mara 24 ni idadi kubwa sana ya watu wanaotumia hiyo dawa.
Kubwa sana.
Kwa hiyo gramu moja dozi inatoa dozi 24 za mtumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo ni hata akisafirisha gramu 100 bado ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo zile maiti wahakikishe wanazikagua vizuri, kuhakikisha kwamba hakuna sehemu yoyote penye jeraha, na wakiwa na mashaka sehemu yoyote wafanye uhakiki kabla hawajasafirisha ile maiti, kwa sababu tutakapoikamata hao waliokuja nayo ndo tunajua wao ndo wanajua.
Mnadili nao kwanza.
Yes, ni sahihi kabisa. Kama amefanyiwa upasuaji kule hospitali anakotoka, kunakuwa na cheti au kunakuwa na zile death certificate zinazotolewa yule mtu amekufa na amekufa kwa sababu gani.
Okay.
Lakini pia tutawaomba pia waongeze kitu cha jeraha lililofanyiwa, kama ameshonwa amefanyaje, basi hospitali wathibitishe kwamba wao ndio wameshona lile eneo na kwamba walikuwa wamemfanyia operation kwa sababu 1 2 3. Itakapofika huku, tutakapokagua kama kutakuwa na dawa za kulevya, tutadili sasa na wale kulingana na cheti kile ambacho kimetolewa. Kwa hiyo uchunguzi unafanyika na mwisho wa siku tunabaini moja kwa moja aliyehusika, kama kuna dawa za kulevya ndani ya ule mwili, aliyehusika kuweka zile dawa ni nani. Kwa hiyo tunao wataalamu wazuri sana, tunayo division ya kinga na tiba ambayo ina madaktari waliobobea kwenye masuala hayo ya operation, masuala ya saikolojia na masuala mbalimbali ya uchunguzi wa tiba. Kwa hiyo tukifanya lile, lazima tunabaini kabisa kwamba hawa ndugu wanahusika kuweka ama imewekwa kule hospitali au na maeneo mengine yote, na tutapata nani aliyefanya hilo jambo. Na kwa sababu sasa hivi pia tumeshaingia makubaliano na Interpol, kwa hiyo dunia nzima tunafanya kazi na Interpol. Kwa hiyo hata tukibaini kwamba hawa sio waliofanya hicho kitendo, ni watu ambao wako kule, ina maana tunawasiliana na Interpol na sasa hivi wamefunga mitambo yao hapa mamlaka. Kwa hiyo moja kwa moja tunawatafuta hao tu huko waliko na hatua za kisheria zinachukuliwa. Kwa hiyo sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji kutokana na Tanzania kupanua wigo. Mheshimiwa Rais amepanua wigo sana wa mahusiano na nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo kupitia Mheshimiwa Rais tumejikuta kwamba tuna ushirikiano na nchi zote duniani. Kwa hiyo hata hizi dawa tunazokamata nyingi, ukiangalia hiyo tulioikamata Msumbiji. Msumbiji kutokana na mahusiano mazuri yaliyojengwa kati ya Tanzania na Msumbiji, tumetengeneza hayo mahusiano. Kwa hiyo hata zile dawa zilizokuwa zinaletwa tu kilogramu 26 za heroin tumebaini mapema na tumeshirikiana, tumemkamata zile dawa tukazuia zisiingie nchini, na wale ambao walikuwa wanakuja wanaenda kuzichukua tukawakamata, tunao hapa kwenye mahabusu yetu. Kwa hiyo ni ushirikiano mkubwa ambao tunaufanya. Kwa hiyo jambo lolote likitokea, hata kama ni nchi gani, tumelibaini hapa Tanzania, ni mawasiliano tu, hatua zinachukuliwa kule kule. Na sasa hivi kuna watu wengi tunaowatafuta kwenye mataifa mbalimbali ambao wamehusika pia na huu mtandao wa dawa za kulevya tulizozikamata hapa nchini. Kwa mujibu wa sheria yetu, tunapokamata mhalifu wa dawa za kulevya, kwa sababu sheria yetu ni kali, tuna washtaki hapa hapa nchini. Mataifa yote tuliowakamata hapa nchini, wote tumewashtaki hapa hapa nchini, kwa sababu wanapoenda kwenye nchi zao, kuna baadhi ya nchi ukiacha China, sheria zao kidogo zimelegeza kamba. Unakuta mtu anakamatwa na hizo gramu 200 ambapo sisi hapa ni kifungo cha miaka 30. Ukienda nchi nyingine unakuta ni miaka 5. Mtu anakamatwa na hizo gramu 500 ambacho sisi kifungo chake ni kifungo cha maisha. Ukienda nchi nyingine unaambiwa ni kifungo cha miaka 20. Kwa hiyo sisi watu tunapenda tuwashtaki hapa ili kutoa ujumbe kwa dunia nzima kwamba yoyote anayeleta dawa za kulevya nchini Tanzania akikamatwa hatabaki salama. Lakini pia kuhakikisha kwamba mitandao yote ya dawa za kulevya ili tuweze kuidhibiti vizuri, ni lazima tuhakikishe tunawashtaki hapa, tunawafunga hapa, ili pia katika kufungwa kwake pale tunaendelea pia kufanya upelelezi kubaini mitandao yake mingine ambayo alikuwa anafanya biashara hiyo ya dawa za kulevya. Lakini ukisema ukamshtaki kwenye nchi yao, kuna baadhi ya taarifa tunakuwa tunazikosa kwa sababu ya kukamata afu namsafirisha, na sisi bado tunaendelea na uchunguzi, na ndio maana tumemaliza ile mitandao 7. Na kumaliza mtandao mmoja ni kazi moja kubwa sana, kwa sababu mtandao mmoja unakuwa na watu wengi ambao wanafanya biashara katika nchi mbalimbali, hawawi Tanzania peke yake. Unakuta mtandao huo labda mwingine huko Tanzania, wengine wako Uganda, wengine wako Kenya, wengine wako Msumbiji, wengine wako South Africa na maeneo mengine, wengine wako pengine Nigeria. Kwa hiyo unakuta ni mtandao mmoja ambao unapasiana dawa mpaka zinafika kule wanakozitaka. Sasa kumaliza mtandao mmoja ni kazi moja kubwa sana. Kwa hiyo hii mitandao 7 tuliyomaliza ndio imeleta unafuu wa dawa za kulevya hapa nchini Tanzania. Ndugu mtangazaji, hata Watanzania ni mashahidi. Ukiingia maeneo yetu ya Mwananyamala, Kinondoni, Magomeni na maeneo mengine, lakini na miji yote mikubwa nchini Tanzania, utakutana na unafuu mkubwa sana wa mateja. Zamani ikifika saa 12 unakuta wale waraibu wa dawa za kulevya wako mtaani, wana visu na viwembe, mchana tu wanabakaba watu, wananyang'anya watu vitu. Ukienda Mwananyamala kipindi cha nyuma hapo, ulikuwa kama umevaa cheni yako ya dhahabu, umevaa saa yako nzuri, unaivua unaweka mfukoni mpaka upite eneo la Mwananyamala ndio unavaa tena. Lakini sasa hivi hata saa 4 usiku unatembea kule free, wala mna mtu anayegusa. Saa 6 usiku tofauti, kutokana na operation kubwa zilizofanyika na dawa zile za kuadimika nchini, lakini na wale watumiaji sasa wengine baada ya kukosa dawa kuamua kwenda hospitali. Ukienda asubuhi Mwananyamala hospitali sasa hivi unakuta foleni kubwa sana waraibu wanaopata dawa, na serikali inatoa ile tiba bure ili kuvuta wale wote ambao wameshaathiriwa na dawa za kulevya waweze kupata matibabu bure, ili tuweze kurudi tuendelee kujenga taifa letu. Na ndicho hicho tulichokifanya, na ndio maana unaona unafuu mkubwa sana wa dawa za kulevya nchini Tanzania sasa hivi. Heroin kuipata heroin huwezi kuipata kirahisi. Kokeni nadhani hata wengine washaisahau kokeni ikoje nchini Tanzania. Ni jambo ambalo ni kubwa na juhudi kubwa zilizofanywa na serikali, lakini ukienda nchi nyingine
Ndiyo.
Ndio.
zinateseka sana na hizi dawa za kulevya, heroin, kokeni na madawa mengine, wanateseka sana. Uraibu ni mkubwa na vurugu. Umeona hata nchi nyingine ambazo dawa za kulevya zimekithiri, vurugu inakuwa ni kubwa, hata kuiheshimu serikali kunakuwa hakuna. Lakini nchini Tanzania tumeweza kulidhibiti hilo. Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa nini vyombo vya habari, lakini kwa wananchi wote ambao tumeshirikiana na kupata taarifa na kuweza kuvunja ile mitandao mikubwa ambayo ilikuwa inajaza dawa za kulevya nchini Tanzania na kuharibu vijana wetu.
Ndiyo.
Kamishna, tukushukuru sana, asante kwa muda wako.
Kamishna, asante sana.
Najua una majukumu mengine ambayo hapo awali umeniambia. Kwa hivyo nikushukuru sana na asante kwa ushirikiano wako. Tutazidi kukusumbua ili kuhakikisha kwamba haya ambayo yanatokea nchini, namna ambavyo pengine mamlaka yako inapambana kuhakikisha kwamba madawa ya kulevya hapa nchini inakuwa ni zero kabisa.
Na nakuhakikishia kwa mwendo tunaoenda nao, hakuna mfanyabiashara wa dawa za kulevya atakayebaki salama, bila kujali ukubwa wake, bila kujali hadhi yake, bila kujali ana nini, anajulikana kiasi gani.
Mm.
Tutakamata wote, na ndio maana unaona mizigo mikubwa mikubwa inakamatwa, lakini watu ambao hawajawahi kukamatwa wanakamatwa, na raia wa nje, raia wa ndani, kila mtu anakamatwa, na tutahakikisha dawa za kulevya zinaisha nchini, na tunaomba na ninyi muendelee kutusapoti, kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wajue maeneo madhara ya dawa za kulevya, aina ya dawa za kulevya, ili wasijiingize kwenye hayo madhila ya dawa za kulevya, kwa sababu unapokamatwa na dawa za kulevya hata mali zako zinataifishwa.
Mm. Ndio. Sawa sawa. Mm. Nikushukuru sana, tukushukuru sana kamishna, asante na ushirikiano wako na
Asante sana.
Asante sana, muendelee pia kuwaasa wazazi kulinda vijana wao, kwa sababu tatizo linaanzia kwenye familia.
tukutakie asante sana kamishna.